Nimemteua Haji Sunday Manara kuwa msemaji wa timu zote za taifa na atafanya kazi chini ya BMT.
Leo kwa mara ya kwanza katika historia ya taifa hili timu yetu inakwenda kucheza AFCON final. Haijawahi kutokea. Serengeti Boys wameingia fainali. Mbona jana kidogo hamasa mtandaoni, leo watu wamefurahi sana. Kwa jana natoka Wasafi, kasimamisha gari, nikamwambia driver simama kwanza niangalie hizi penalty. Maana nimefika kuta makelele. Lakini ile mtaani unaona amsha amsha ya watu. Kwa watu wanapenda timu za taifa. Kila mtu pale wamekaa watu kwenye sehemu tu hivi. Hawaangaliani kabila, huyu Mchaga, huyu Mnyakyusa, wote ni pale tunakuwa Tanzania. Sasa AFCON tumeingia finali. Tunakwenda World Cup Qatar ya vijana. Sio kitu cha rahisi, yani msichukulie hichi kitu ni cha kawaida. Hata majirani zetu wanastuka. Tunakwenda kuandaa AFCON. Tuanze kuchangamsha. Jana nilikuwa naongea na mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, na bahati mimi ni mwenyekiti wa kamati ya mipango miji pale. Akaniambia bana, sasa tuanze kuweka mabango sasa. AFCON 2027 naweka pale mitaani, airport wapi. Yaani mtu akiingia tu akishuka juu hapa mwakani kuna pigwa hapa. Nchi Dar es Salaam ichangamke, Zanzibar pachangamke, Arusha pachangamke. Kila mtu ajue kuna AFCON 2027. Kwa aina ya utendaji kazi uliopo hivi sasa serikalini, hususan Mheshimiwa Waziri, naibu wake na watendaji wake wote wakiwemo baraza, naiona Tanzania inakwenda kutimiza ndoto za kila mpenzi wa mpira, ndoto za kila mtu wa taifa hili. Naiona nchi inachanua, naichungulia chungulia World Cup ijayo naichungulia, yaani naiona, naichungulia, naivizia hivi, nailia timing, naiona. Nyie hamwezi kuelewa leo, lakini mimi naiona World Cup ijayo hii. Sijui kama tunakwenda kucheza World Cup ya under 17, baada ya miaka 4 hawa watoto wa leo watakuwa na miaka 21. Ukichanganya na hawa Ngorongoro, ukichanganya na hawa waliokuwepo kina Fei, hey, anything can happen. Na sasa kwa sababu tumekuwa na utamaduni wa kufuzu AFCON kila mwaka, maanake ili ufanikiwe lazima kwanza ushiriki mashindano ya AFCON mara kwa mara, na sasa imekuwa ni utamaduni wetu. Tuombe salama, tuendelee, mwakani tutacheza, itakayokuja tucheze, tucheze, basi kuna siku tutakwenda World Cup.